Be calling AP, he be got all this loud.
Ebana, shangwe la burudani linadondoka T-News pekee, pale utapata mainfo yote ya burudani. Sasa unaweza kuishi na sisi kwenye YouTube channel yetu tunatumia kama T-News. Una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kusomana.
Habari mpenzi mtazamaji wa T-News, karibu kufuatilia kurasa mbalimbali za magazeti zilizoandikwa katika siku hii ya leo ambazo zimechukua nafasi kubwa kabisa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti, ambapo hapa nipo na magazeti kama Mwana Sports, Mwananchi, Nipashe, Habari Leo, gazeti la Mtanzania na magazeti mbalimbali kabisa yanayopatikana nchini Tanzania. Nikukaribishe tu kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa zake za mbele na za nyuma katika magazeti haya. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwanasport likiwa limeandika amkeni amkeni tunawasha, kocha mpya atimba daa na CV za kibabe. Hilo ni gazeti la Mwanasport, pia likiwa lina taarifa Kikwete kama kawaida naye atakuwepo. Hii ni kupitia siku ya kesho, siku ya Mwananchi. Pia ikiwa na picha inayopamba gazeti hili katika kurasa za mbele ikionyesha wachezaji mbalimbali wa klabu ya Yanga na kikosi cha kwanza pamoja na kikosi cha pili cha timu hiyo. Nikigeuza kwa upande wa nyuma gazeti hili nakutana na taarifa inayosema anzeni kuhesabu, huku kuna Chama Mikusen kule Kichuya Kikoti, waleteni Onyango Nyoni ngoma nzito. Hili ni gazeti la Mwanasports kwa upande wa nyuma. Pia kukiwa na taarifa inayoonyesha ngao ya jamii big match Liverpool versus Arsenal. Hili ni gazeti la Mwanasports likiandika hivyo katika kurasa yake ya nyuma kabisa. Nikishika hapa gazeti la Habari Leo kuna taarifa inayosema wagombea 18 ubunge wapita bila kupingwa, ikionyesha picha ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, Hamis Kigwangalla, Nape Nnauye, Job Ndugai na January Makamba pamoja na picha za wabunge wengine waliopita bila kupingwa. Pia kukiwa na taarifa inayosema Lipumba Lissu mvuruga demokrasia nchini, CCM kuzindua kampeni zake kwa kishindo, Chadema yatoa ya moyoni. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiandika hivyo katika kurasa wake wa mbele kabisa wa gazeti hilo. Pia nikigeuza ukurasa wa nyuma gazeti hilo la Habari Leo upande wa michezo likiandika Mbeya City yajazwa mapesa, Mwambusi ahidi taji Yanga, Simba watambia kikosi chao, Malaika aota ndoto ya Mama Samia. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa nyuma wa michezo likiandika hivyo. Pia hapa ninalo gazeti la Mwananchi ambalo linasomeka Chadema waanza na madai. Hii ni kurasa ya mbele kabisa ya gazeti la Mwananchi likisomeka hivyo. CCM kuzindua kampeni zake jijini Dodoma leo. Gazeti la Mwananchi likiandika hivyo. Waliojitoa urais Zanzibar waahidi kulinda muungano. Hilo ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele likiandika hivyo. Pia ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi likiandika ni mtihani kocha wa Yanga, wawa hawaofii Onyango ame, likiwa limeandika hivyo gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa nyuma kabisa upande wa kimichezo. Nikishika hapa gazeti la Nipashe likiwa nalo lina taarifa wagombea wanne wachukua fomu kugombea urais Zanzibar, kitimtimu. CCM yatamba kuishangaza dunia uzinduzi kampeni leo. Mchungaji matatani kwa madai ya upatu. Hilo ni gazeti la Nipashe likiwa limeandika hivyo katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Nikigeuza ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe likiwa lina taarifa inayosomeka rekodi kocha Zlatko wa Yanga za shtua. Huyu ni kocha mpya wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, likiwa limeandika hivyo gazeti la Nipashe michezo. Pia kukiwa na taarifa Griezmann atulizwa, Simba Morrison waisikiliza serikali.
Hilo ni gazeti la Nipashe likiwa limeandika hivyo upande wa kurasa wa nyuma wa kimichezo. Nikishika gazeti la Mtanzania likiwa limeandika NEC 18 wapita bila kupingwa. Mchungaji KKT ashikiliwa TAKUKURU kwa mikopo umiza. Chadema wazindua kampeni. Kumradhi NEC. Hilo ni gazeti la Nipashe likiwa gazeti la Mtanzania kumradhi likiwa limeandika hivyo. Pia gazeti la Mtanzania nikigeuza upande wake wa nyuma, upande wa kimichezo, likiwa limeandika Pogba akutwa na virusi vya corona, Yanga yamaliza utata, Kanda aenda zake AC Vita. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa nyuma likiwa limeandika hivyo. Nikishika hapa gazeti la Uhuru nakutana na taarifa inayosomeka CCM kutikisa leo, Chadema yachemka, yashindwa kuzindua ilani ya uchaguzi. Hilo ni gazeti la Uhuru likiwa linasomeka hivyo. Pia ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru likiandika Shamsa Ford afurahia wanawake kujituma, wasanii hakuna kulala. Hilo ni gazeti la Uhuru likiwa limeandika hivyo habari zake za upande wa nyuma wa gazeti. Hayo ndo yalikuwa magazeti mbalimbali yaliyotufikia mezani kwetu katika siku hii ya leo. Kama ilivyokuwa ada, umesomewa magazeti haya na mimi Mohamed mtoto Waziri, ambaye nimekusogezea habari mbalimbali kabisa zilizotufikia asubuhi hii ya leo. Nikutakie utazamaji mwema kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali zinazokujia kupitia chaneli yetu hii ya T-News.